Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'du, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin fi an-nar. A'adhana Allahu wa iyyakum ma'shara al-muslimin min adhabin nar. Allahumma amin. Ahibba fillah, mimi kwanza kabisa nishukuru kwa kupewa fursa hii adhim mahala hapa usiku huu wa leo, na pili nisingependa nitoke kwenye maudhui hii hii ambayo alikuwa nayo Sheikh Abu Hamza, lakini mimi nachukua kipengele kimoja tu pale. Sheikh Abu Hamza ametuambia kwamba hunaka khamsatu muassasatun raisiyya allati tuathiru almujtama. Ayu mujtama? Kuna taasisi, institutions tano ambazo zinaathiri jamii, jamii yoyote ile. Akarakiz katika moja kwenye taasisi hizi ambayo ndiyo taasisi ya msingi. Kwanza, taasisi hiyo ni taasisi ambayo wengi wetu tumo humo ndani na tumejikuta tumo ndani kwa sababu ya mazoea na vile ambavyo jamii ilivyo. Ni taasisi ya familia, al-usra, the family as a core institution, kama vile kwamba ndiyo taasisi ya msingi, chimbuko la jamii. Lakini taasisi ya pili, al-masjid, na hii ndiyo mimi nitakwenda nayo katika taasisi ambazo zinaathiri tarbia katika mujtama, malezi ya mujtama. Ya pili ni al-masjid, the mosque. Taasisi ya tatu al-madrasa. Sisi tumezoea kusema tu madrasa, lakini madrasa ni Kiarabu, madarasa Kiswahili, skuli au shule. Madrasa imma madrasatun qur'aniya au madrasatun hukumia, iwe ni shule ambayo ni madrasa ambayo ni ya Qur'ani, au iwe ni madrasa hizi twaziita shule sisi za yes yes mzungu kala mafenisi. Hii nayo hii ina kazi, na nadhani wazungumzaji watakaokuja bila shaka yuko atakayegusa huko. Lakini kuna taasisi nyingine ya nne, albi'atul ama, the environment at large, mazingira kwa ujumla, ashawari, mitaani humo, mijini, vijijini, kote, nayo pia ina athari kubwa katika malezi ya jamii. Kwa zama tunazoishi pameongezeka taasisi nyingine ya hatari sana hii, alwasailu lilamia, vyombo vya habari. Na sasa vimekwenda sio vyombo vya habari tu, vile traditional media kama print media, electronic media, magazeti, electronic media, vyombo vinavyotumia elektroniki kama radio, TV, Leo imeongezeka inaitwa social media. Wamelenga jamii hasa wakaita social media. Na hii inakufuata mpaka kwenye kiganja chako cha mkono. Tena wailipia mwenyewe. Simu yako ikikosa bando unahaha kweli kweli. Simu yako ikikosa salio unahangaika kweli kweli. Lakini hatujiulizi, je, katika hesabu zetu sisi siku ambayo tutakapoonyeshwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kuna salio? Twajiuliza si kwamba mimi nafa leo kuna salio kule? Wenye akili ni wale wanaojiuliza salio la akhera, sio hili la hapa kwenye simu. Kwa hivyo utaona hizi khamsatu muassasatun raisiyya allati tuathiru almujtama, taasisi tano ambazo zinaathiri jamii. Sheikh Alakhi Abu Hamza amerakizi kwenye familia na akaja na namna familia itakavyotoka na dusturul usra, katiba, the constitution of the family, ambayo wanafamilia wanaweka saini zao pale. Huu ndio mpango kazi kwenye familia hii. Atakayeyafanya haya ndiyo wa familia hii, ambaye hayafanyi haya anajitoa mwenyewe kwenye familia. Wazee wetu Allah warehemu walisimamia hizi, lakini zilikuwa informal, zilikuwa ni informal, hazikuwa formal, hazikuwa rasmi, zilikuwa ni namna tu walivyoleleka. Sisi nakumbuka baba akirudi anauliza, haulizi mmekula, anauliza mmeswali. Hilo ndio swali la baba, mmeswali? Mama nani, wameswali hawa? Ole wako uambiwe wewe hujaswali, huli siku hiyo. Sisi leo twapenda sana watoto wetu. Hakuna atakayekwenda extra mile, nobody goes an extra mile kuhakikisha kwamba anatekeleza aya ya Mwenyezi Mungu aliposema, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nas wal hijara. Enyi mlioamini, okoeni nafsi zenu dhidi ya moto wa Jahannam, moto ambao kuni zake ni watu na majabali, watu na mawe. Kwa hivyo ndugu zangu, haya aliyozungumza Lakhi Sheikh Abu Hamza ni ya muhimu kweli kweli kuhifadhiwa. Lakini mimi sasa nichukue, yeye kaanza na muassasatul usra au muassasatul usriya, mimi nije na muassasa mwingine unaitwa almasjid. Na mada yangu ina unwan al-atharu tarbawi lilmasjid. Al-atharu tarbawi lilmasjid, athari ya kimalezi ambayo inategemewa kutoka kwenye msikiti. Mashaallah, Ansar Muslim Youth wanajenga misikiti, The Islamic Foundation inajenga misikiti, sijui The Nurain Foundation inajenga misikiti, Jasuta inajenga msikiti, mpaka watu binafsi, mtu binafsi tu leo anajenga msikiti, ukaitwa msikiti wa fulani. Lakini madha yakhruj min hadhihi almasajid, madha tuqaddimu hadhihi almasajid ila almujtama? Hii misikiti hii inaleta nini kwenye jamii? Sehemu kubwa leo misikiti hii inaleta furqa, faraka, migongano, mpaka na uvunjifu wa amani katika baadhi ya masajid. Waislamu wampigana msikitini, ngumi, mateke, bakora, hivi misikiti. Subhanallah, almasajid. Kwa hiyo nitaizungumza hii. Yaqulu subhanahu wa ta'ala, wa anna almasajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada. Allah anasema katika Qur'an, hakika misikiti lillahi. Lillahi maana yake ya kwanza kwa ajili ya Allah. And verily The mosques are for Allah or belongs to Allah. Hakika misikiti ni kwa ajili ya Allah au misikiti ni ya Allah. Zote hizi mbili tafsiri ni sahihi. Ukisema kwa ajili ya Allah, for Allah, uko sawa. Ukisema ni ya Allah, yani mali ya Allah, misikiti mali ya Allah, uko sawa. Swali linakuja, kaifa yakunu almasjidu lillah likai yuaddi almasjid wajibahu wa mas'uliyatahu fil mujtama, ili msikiti huu uweze kutekeleza wajibu wake na jukumu lake katika jamii. Vipi huu uwe msikiti? Hili ni swali kubwa sana ndugu zangu. Ili uwe msikiti kwa ajili ya Allah, yajibu an tatawafara alayhi thalathat al-umur. Ili uwe msikiti kwa ajili ya Allah, lazima mambo matatu ya msingi yatimie. Sikilizeni vizuri, kwa sababu sisi tuna misikiti na tunazidi kuijenga tu. Huenda misikiti tunaijenga ikaja kuwa sababu ya kutupeleka jahannam na sio kutupeleka peponi. Faliyadh billah, Mwenyezi Mungu atuepushe kuwa na watu wa namna hii. Jambo la kwanza, ili msikiti uwe lillah, for a masjid to be for Allah, to be lillah, lazima banau hadha almasjid an yakuna lillah, ujenzi wa msikiti huo uwe kwa ajili ya Allah. Hii ndio iwe alhadafu alasasi libanai almasjid, lengo la msingi la kujenga msikiti iwe ni nini? Lillahi. Leo wakati tunatoka Bukoba mjini, nimepita mahala, sitaki kupata haja wazi, lakini katika niliokuwa nao wenyeji wananiambia eneo hili msikitini wakikorofishana tu, mtu anasema msinibabaishe, anaenda kujenga msikiti wake naye, pesa nayo na nyanyasa nini hapa, anajenga na yeye msikiti, ima anatoa moja ya nyumba zake au ananunua, anajenga msikiti, na mwingine naye anajenga msikiti. Kwa hiyo imekuwa kijiji mahala pamoja, qaryatun wahidatun, khamsatu masajid, sittat masajid, sabat masajid, qaryatun fi qaryatin wahid, ndani ya kijiji kimoja misikiti mitano, sita, saba. Hadhihi musiba ayuha alikhwa, huu ni msiba. How can in a village we have 5 masajid, 6, 7 masajid? How? Why? For what purpose? Msikiti uwe kwa ajili ya Allah. Na hapo lengo lake la kwanza, sifa ya kwanza, ujenzi uwe kwa ajili ya Allah. La masjid usisa ala taqwa. Allah anasema la masjid usisa ala taqwa, hakika ule msikiti uliojengwa msingi wake, lengo lake lilikuwa ni takwa Allah, sio kujifakharisha, sio na mimi msininyanyase, lengo liwe ni takwa Allah. Huo ndio msikiti ambao unaotakiwa. Na ili uwe sasa ujengwe kwa ajili ya Allah, kuna mambo ya msingi yafuatayo. Niliwahi kuzungumza mada hii Tabora, waliokuwepo tulipotoka nje wakaniambia, shekhe, sasa hii misikiti yote tukaivunje tu? Nikamwambia la, mimi sikusudii ikavunjwe. Ilionekana kumbe misikiti mingi tulionayo haijakidhi vigezo vya kuwa misikiti. Mingine ima ni muswalla, muswalatu ni mahala pa kuswalia tu, ama kuna tofauti kati ya msikiti na muswalla. Leo kituo cha mafuta, mwenye kituo cha mafuta akijenga mahala watu wakuswalia, na wenyewe unaitwa msikiti. La, ule sio msikiti, huo ni muswalla. Kule Zanzibar zamani wakiita kibanda swala. Sasa ili msikiti uwe kwa ajili ya Allah, Ujenzi wake kwa ajili ya Allah, mambo yafuatayo yatimie. Milkiyatul masjid tajibu an takuna lillah. Umiliki wa msikiti uwe wa Allah. Kaif, vipi msikiti utakuwa umiliki wake wa Allah? The brothers from Uganda, please excuse me. Sometimes I'm forgetting so much to care about you and the language barrier. But inshallah, pray for me to Allah so that I can remember you in my talks. The first thing for a mosque to be lillahi, it is when the ownership of the masjid is really to Allah. Msikiti unapokuwa umiliki wake uko kwa Allah, huo ndio unaanza kuwa masjidu lillah. Vipi? Kwanza, al-ardh, ardhul masjid tajibu an takuna lillah. Ardhi ya msikiti iwe ya Allah. The piece of land should belong to Allah. Mashallah, the whole earth is to Allah. Ardhi yote si ya Mwenyezi Mungu. Lakini tunasema kaleka kipande buqatul masjid, kana kuitwa msikiti kale kawe na sifa ambayo ni wakfu lillah. Wakfu liman? Lillah. Na hiyo iliyo wakfu lillah inakuwa imma an yahdiha alfard, ima ni mtu mmoja ajitolee kwamba mimi kipande changu hiki nakitoa wakfu lillah, au an yashtariha almujtama, wakazi wa eneo hilo wanunue, wachange pesa wanunue ardhi. Njia ni mbili tu, ima mtu atoe ardhi kwamba hii itakuwa msikiti, au kijiji au Waislamu walioko pale wachange pesa wanunue ardhi, kama ilivyofanyika kwenye Masjid Nabawi. Kipande cha ardhi kilichokuwa cha mayatima kilinunuliwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikinunua kipande kile. Kikishanunuliwa au kikishakuwa kimetolewa na mtu, jambo la pili, i'lan, patangazwe wazi hadharani kwamba ardhi hii wakfu lillah. Sijui tuko pamoja ndugu zangu? Ardhi hii ni wakfu lillah. Ikishakuwa wakfu lillah, when a piece of land has been declared to be lillah, is for Allah, belongs to Allah, no one should claim that he has the right over that land, of the piece of land. Mtu asidai kwamba ardhi hii ni ya kwangu. Leo kuna misikiti ni mali za watu. Msikiti ni mali ya nani? Ya mtu. Ana nguvu yeye kwenye msikiti, ni wa kwake. Hata kama alitoa ardhi ile iwe lillah, lakini bado ame retain ownership, bado umiliki ni wa kwake, na anataka yeye ndio asikilizwe kwa sababu ardhi nilitoa mimi, msikiti wangu. Misikiti ya namna hii haiwezi kusimamisha Uislamu. Mpaka hapa tayari si mnaanza kuona kuna migogoro, eh? Tumemaliza umiliki. The ownership question should be clear. Who owns the piece of land? Kuna msikiti Dar es Salaam, baba alitoa, na hii tabia ni kutokuwa na watoto unajua dini. Baba alitoa ardhi, msikiti uwe lillah, amekufa na mwanao, wanaye wakafa, wajukuu wamekuja kudai ardhi, msikiti, wanadai hii ni urithi wa baba yetu. Kesi ikaenda mpaka kwa mkuu wa mkoa, wakati alikuwa Meck Sadiki, ikabidi aite mashekhe, wakaja wakatangaza ya kwamba ardhi ikishatolewa wakfu lillahi hairudi kwa yule mwenye nayo tena. Ni sawa na mtu atapike alafu tumuone anakula matapishi. When the piece of land belongs to Allah and someone reclaims it, it is just like someone who has vomited and he is eating his own vomits. Anakula matapishi yake. Mambo mawili, ima huyu ni majnun au atakuwa ni mwanga mchawi. Kwa hiyo hiyo umiliki namba moja.
Tunazungumzia wa anna almasajida lillah ili tuende kwenye athari ya msikiti katika malezi. Hauwezi msikiti kuwa na athari ya malezi ukasaidia familia, maanake familia peke yake haiwezi kwenye malezi, haiwezi. Lazima kuwe na nguvu ya msikiti kuisaidia familia, na msikiti na familia peke yake haziwezi. Lazima kuwe na nguvu ya madrasa kusaidia familia na msikiti kwenye malezi, na hivyo vitatu haviwezi. Lazima jamii isaidie familia na msikiti na madrasa kwenye malezi, na hivyo havitoshi. Lazima vyombo vya habari visaidie familia, msikiti na madrasa na jamii kwenye malezi. Vinginevyo ni tanakudhatin, ni cancellation. Huyu anajenga, huyu anavunja. Familia wanajengwa, wakitoka pale wakienda madrasa wanavunjwa, au wanajengwa madrasa, wakirudi kwenye familia yanafutwa yale mwalimu aliyofundisha yanafutwa. Watoto wakirudi tu nyumbani wamekaa mbele ya runinga, mbele ya TV, wanaanza kuangalia program zinazofuta yale waliofundishwa madrasa. Kwa hiyo lazima suala hilo la msikiti lizingatiwe umiliki wake. Baada ya umiliki nini kinafuatia? Banaul masjid yajibu an yakuna min tibi amwali almuslimin. Ujenzi wa msikiti uwe ni kwa mali halali ya Waislamu. Mali halali ya Waislamu. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye kisa kile mpaka akaamua koo za Makureshi zinataka kupigana kwa ajili ya Al-Hajarul Aswad, nani aweke. Al-Kaaba ilipata athari ya mvua ikabomoka, ikawa hapana budi kuvunja Al-Kaaba. Ikawa ni tabu, nani atathubutu kwenda kuvunja Al-Kaaba? Watu wanaulizana, nani atapata ujasiri wa kuvunja Al-Kaaba? Nani aliyepanda akavunja Al-Kaaba? Abbas bin Abdul Muttalib radhiallahu ta'ala anhu alisema, Allahumma innana la nuridu illa islahan. Allah, hatuna tunachokusudia kuvunja nyumba yako, ile ni kuijenga tu. Makureshi wamekaa wanaangalia hivi, nini kitamtokea yule? Anatoa tofali moja, la pili, la tatu, na kumbe hamna lolote. Ndio wakaenda kumsaidia. Kwenye Daru Nadwa anatangaza babu yake Mtume Mzee Abdul Muttalib anambia, ya maashara Quraish, ijaluhu min tibi amwalikum, mtakachotoa kujenga hii nyumba ya Allah fanyeni iwe ni mali zenu halali. Bado wakati huo Mtume hajapewa utume, lakini wanajua msikiti ujengwe kwa mali halali. Leo sisi je, mtu kafanya ufisadi huko serikalini kwa kuwa anataka kura za Waislamu wakati wa uchaguzi, anakuja kuwajengea msikiti na mnakubali, mnampa na kura zenu. Mwingine kaiba huko, mwingine kala riba, pesa za riba, mwingine kadhulumu watu. Anaona njia itakayomuondolea mazonge mbele ya Allah ni kujenga msikiti, kwamba Mungu atanihurumia. La, inna Allaha tayyib la yaqbalu illa tayyiba, hakika Allah ni msafi, hakubali ila visafi. Huyo msikiti ujengwe na mali halali za Waislamu. Habari ya kupewa ufadhili na wale ambao wanataka dunia yao ndio wanatujengea misikiti, hiyo misikiti ya namna hiyo haitozalisha Uislamu, haitotekeleza wajibu wake katika jamii. Kwa hiyo ujenzi wa msikiti uwe ni kwa namna hiyo, na Allah subhanahu wa ta'ala akalizungumza jambo hilo kwa uzuri kabisa. Jambo la tatu katika ujenzi wa msikiti, imaratul masjid yajib an yakuna lillah. Imaratul masjid ina maana mbili. Hiyo binaul masjid ni katika imaratul masjid, lakini nimeitenga hiyo ijitegemee. Sasa hii inayozungumza ni imaratu, usimamizi wa msikiti.
Usimamizi wa msikiti, imaratul masjid. Allah anasema katika suratu Tauba aya 18, innama ya'muru masajid Allah man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama as-salat wa ata az-zakat wa lam yakhsha illa Allah fa'asa ulaika an yakunu min al-muhtadin. Allah anasema innama ya'muru masajid Allah, adatul hasri, innama, no way, the people who take care of mosques of Allah ni watu gani? Man amana billah are those who believe in Allah, muwahiduna, laysu bil mushrikin. Amana bimana alladhina yuwahiduna Allah. Man amana billah wal yawmil akhir, and they believe in the day of judgment. Wa aqama as-salah, and they establish five salah. Wa atu zakah, and they give charity, alms, zakah. Walam yakhsha illa Allah, and they do not fear but Allah. Fa'asa ulaika an yakunu min almuhtadin. And verily, asa ya hapo sio asa kwamba ni wasiwasi. Hakika hao watakuwa miongoni mwa wale ambao wameongoka kwa Allah. Sifa zinatajwa za wanaosimamia msikiti. Wakati zinatajwa, anza kuweka kwenye akili yako kama wewe ni msimamizi wa msikiti au wako unaowajua wanasimamia msikiti. Sikiliza sifa ya kwanza. Allah anasema nini? Man amana billah, wale ambao wanamwamini Mwenyezi Mungu kwa dhati kabisa. Leo kuna misikiti inaongozwa na washirikina. Mtu anapiga ramli, mtu mganga mganga ndio anaongoza msikiti. Ilipata kutokea Tabora jambo la kushangaza sana. Siku ya Ijumaa watu wamejaa msikitini, khatibu yuko kwenye mimbari anahutubu. Mara kaja mzee katika maalwatani wa pale vigogo wa mambo ya ushirikina, lakini anaswali kama alivyosema Allah kwamba ma kana aktharuhum yu'minuna billahi illa wa hum mushrikun, hawakuwa wengi wenye kumwamini Mwenyezi Mungu ila wanamwamini pamoja na huku wanamshirikisha. Sasa hivyo ndivyo ilivyokuwa. Kaja kuswali Ijumaa mushrik gogo kule Tabora wanaitwa wakonikoni. Kama kuna mtu wa Tabora anajua maana yake nini mkonikoni, yani ni ule mchawi gwiji bingwa. Kaingia msikitini anaswali sunna tahiyatul masjid, kule kuna khatibu anakutubu. Alipomaliza kuswali sunna tahiyatul masjid, kainuka akaanza kufoka tu, anamwambia toka we, ondoka. Anamsemesha nani? Khatibu. Toka we, huwezi kuhutubu wewe, uko uchi hapo, toka toka mshenzi. Amepandisha kabisa kwamba Waislamu huyu anakutubu yuko uchi huyu. Yaani Waislamu wako msikitini wanasikiliza hutuba, wanaona khatibu kumbe yuko uchi, lakini wao wanamuona amevaa nguo. Yule mchawi yule mwingine ndio kamaona mwenzake yuko uchi msikitini hapo. Huyu khatibu, huyu mwingine muumini. Innama ya'muru masajid Allahi man amana billahi wal yawmil akhir, hakika wasisimamie misikiti ya Mwenyezi Mungu ila wale ambao wanamwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho. Lakini wa aqamu sala, wawe wanasimamisha swala. Sio kama tulioambiwa leo na shekhe wa mkoa hapa, mtu anaenda kufungua msikiti alafu yeye anaondoka zake, nyinyi mkaswali. La, mimi nimetembea vijijini, tulifika kijiji fulani, tunauliza mbona msikiti umefungwa? Anasema funguo zinakaa na imamu. Imamu anakaa na funguo, yuko wapi? Anambia yuko nyumba ile pale. Tukamtuma kijana, bana, hebu nenda kachukue funguo kwa imamu, tunataka kwenda kufanya dawa Shinyanga tu hapo. Amekwenda kwenye nyumba ile, amefika tu wala hakuzunguka, maana nyumba ile mlango ulikuwa kwa kule nyuma, hakuzunguka, akarudi. Tunamwambia mbona unarudi? Anaambia Sheikh, yaani nadhani labda wamekosea, sio kwa imamu pale. Namuuliza vipi? Sema nimekuta panakorogwa pombe. Inna lillahi, bwana kweli, ikabidi niondoke mimi na wenzangu. Labda huyu kijana hajaona vizuri. Tunaenda tunakuta mwanamume mmoja amevua shati anakoroga pombe kwenye mapipa yale.
Tukamsalimia, bana salama. Ah, wa alaikum salam. Inna lillahi. Bana samani bana, wewe ndio imamu wa msikiti ule? Eh, ndio mimi. Mnahitaji funguo eh? Ziko pale pale pembeni mwa mlango pale kwa juu pale. Subhanallah. Misikiti ya hivi itatoa nini? Wasimamizi wa hivi wa msikiti watatoa nini? Kwa hiyo man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama salah wa ata zaka. Sifa nyingine wanaosimamia msikiti wawe watoa zaka. Allah amewaruzuku tuwaone wanatoa zaka wale wanaosimamia msikiti. Sasa wewe unasimamia msikiti, una majumba, una mashamba, una mali kocho kocho, hatuja kusikia hata siku moja ukitoa zaka. Na ndio maana hata zaka haimizwi. Wewe mwenyewe hutoi, utahimiza nini? Kama kweli misikiti yetu iko serious, ianze kusimamia suala la nguzo ya tatu ya Uislamu, zaka. Isiishie nguzo ya pili misikiti yetu. Misikiti inaishia kwenye swala sana, itaenda na Ramadhani, lakini nguzo ya zaka iko wapi kwenye msikiti? Kwa hiyo wasimamishe na nini? Na zaka. Walam yakhsha illa Allah, and they should not fear but Allah. Wawe ni watu hawamuogopi yeyote ila Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, kama mnaangalia TV Imani, msikiliza Radio Imani, mimi na kipindi pale, tumeanzisha kipindi kinaitwa Jihadi, Uislamu na Ugaidi. Watu wengine wananipigia simu, shekhe, hujipendi? Huogopi kufa? Sasa mimi namuuliza, hivi wewe unasikiliza tu unaogopa kufa? Wewe unasikiliza unaogopa kufa? Mimi nazungumza hivi, kifo unaogopaje kama sio kwamba ndio mlango wa kwenda kwa Mola wangu? Hata kama mtu ndo ataamua naniwa, si nitakuwa nimekufa kifo kizuri kabisa. Watu wanakufa kwenye mahamara, wanakufa kwenye mabaa, wanakufa kwenye mambo ya upuuzi. Wewe kwa ajili ya Allah unaogopa. Ndio Allah anasema walam yakhsha illa Allah. Wawe ni watu hawamuogopi yoyote ila Allah subhanahu wa ta'ala. Kwenye jambo la Allah hawamuogopi yoyote ila Allah. Hawa ndio watu watakaosimamia msikiti na ukawa wa anna almasajida lillah. Hamuogopi yoyote kwenye mambo ya haki, lakini asiwe tena kama wale ambao sisi hatuogopi yoyote bwana. Nyie mnakaa tu hapa, Uislamu unadhalilishwa. Nasema kila mtu akauze alichonacho, tukanunue bunduki. Kuna mmoja alikuja kwetu Shinyanga pale, kijana, wallahi tena wakati mwingine vijana wanabadilika kwa namna ya ajabu sana. Ndio haya mambo matano niliyoyataja yanayoathiri jamii. Katoka, tumemsomesha pale, amemaliza pale madrasa kwetu kiasi, asema ngoja nikatafuta elimu. Amerudi siku yangu kuja msikitini, anawaambia watu, jamani shekhe, mnahangaika kutafuta hela za kumalizia msikiti huu. Hivi tukipata vijana wazuri wamekaa sawa, tukapata mashine gani mbili tu, tukaenda tukasimama barabarani kule, zuia magari haya makufari yanapita pita na mahela, nyanga, chukua zile hela, tunakuja kumalizia msikiti tu, nyinyi mnahangaika hapa. Inna lillahi wa Waliponipigia simu nilikuwa Dar es Salaam, nikamwambia mpigeni marufuku asizungumze kwenye huo msikiti. Na hivi tunavyozungumza hayupo duniani. Nilisikia vyombo vya dola alimfuatilia huko, alimaliziwa huko. Sio hiyo, wala yakhsha illa Allah fil haq, hawamuogopi ila Allah kwenye mambo ya haki, sio vurugu na fujo. Kwamba imamu wetu sisi jasiri bwana, haogopi mtu, haogopi cha serikali wala cha nini. Misikiti ya hivyo haitotujengea chochote ile kutuletea balaa. Kwa hiyo ndugu zangu, hawa umarul masjid, hawa umarul masjid, wasimamizi wa msikiti, those who take care of the mosque, they should have the following characteristics. They should believe in Allah, the true belief. They should believe in the day of judgment. They should establish regular prayers. They should give alms, and they should not fear but Allah subhanahu wa ta'ala.
If we have people like this taking care of our masajid, this masajid will have impact in our society. Hii misikiti itakuwa sasa ina manufaa katika jamii zetu. Sasa hawa umarul masajid, hawa wasimamizi wa msikiti, tunawapataje sasa? Takwinu qiyadatul masjid ala manhaji as-salaf. Viongozi wa misikiti yetu hii nao wapatikane kwa manhaji ya salaf, ya wema waliotangulia, kwa mujibu wa kitabu na sunna na ijma, sio nje ya utaratibu huo. Masuala ya kura, masuala ya kupiga kura, tunamchagua mwenyekiti, tunamchagua imamu, tunamchagua nani, haya hayamo katika manhaji ya salaf. Watu wanapiga kampeni usiku, uchaguzi ni kesho, watu wanapita wanagonga milango, bwana usiniangushe, na rushwa watu wanatoa. Kwa nini? Kwa sababu misikiti imegeuka ni tax collection point, ni mahala pa kukusanya pesa za Waislamu. Kwa hiyo wanagombea nani atakuwa na nafasi, usiniangushe. Viongozi wa msikiti wapatikane kama ilivyokuwa enzi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waislamu wanakaa shura, wana ayin, ta'yin ni kuteua. Kama ni imamu, sifa zifuatwe. Ya ummukum aqra'ukum alquran, awe imamu wenu yule anayejua zaidi Qurani, kama hadithi inavyosema. Wakilingana yule mkubwa kwa umri, wakilingana basi yule aliyetangulia kuhama. Kama ni kwenye msikiti mambo ya sunna na nini, wale waliotangulia kushika sunna na kuziendesha sunna mwanzoni. Tuwe na tabia hii ya seniority. Seniority kwamba huyu kanitangulia. Leo tumekuwa kama Kambare Camp. Mnamjua Kambare? Ndugu zangu, mnamjua Kambare? Jina jingine anaitwa nini? Kule Musoma wanamuita ni Kamongo, eh? Kamongo, the dog fish. Kwa Kiingereza inaitwa dog fish. Dog fish huwa ana masharubu. Sasa kadogo kalikozaliwa leo kana nini? Yule wa mwaka mzima ana nini naye? Kwa hiyo huwezi jua nani ni nani. Everybody ana masharubu. Leo ndio imekuwa hivyo. Sisi ni Kambare Camp. Lazima utaratibu wa kupata viongozi wetu kwenye misikiti ufuate manhaji ya wema uliotangulia. Waislamu wakae wakiri kwamba huyu bwana tunamkubali, anajua kitabu cha Allah, huyu bwana ana tabia njema, huyu bwana mashallah. Lakini masuala ya kuleta majina, jaza fomu, piga kampeni, sijui nini, misikiti inayosimamiwa na watu waliopiga kampeni, la, tumekakataza. La tasalil imara, usiombe uongozi, fa innaha la amana, kwani hakika uongozi ni amana. Wa innaha la nadamatu yauma alqiyama, na hakika uongozi ni majuto siku ya kiyama. Tena alikuwa ni nani huyo? Sahaba mtukufu Abu Dharr al-Ghifari. Kenda kwa Mtume anamwambia, ya Rasulullah, wallini an baadhi al-umur, na mimi mbona unawachagua wengine, na mimi nipe na katika majukumu, na mimi nipe. Mtume anamwambia, ya Aba Dharr, inni araka dhaifan. Abu Dharr, wewe sawa, mashallah, katika waliobashiriwa pepo huyo, lakini Mtume anamwambia wewe uongozi uwezi, na kuona masala ya uongozi wewe uwezi, al-ahliyatu huwezi, ahliyatul qiyada, characteristics of leadership, wewe kuongoza Abu Dharr sioni. Wewe ucha Mungu mashallah, lakini uongozi huwezi. Leo sisi mtu anajitolea kwamba mimi nataka uongozi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na ugomvi kabisa. So I was saying to the brothers from Uganda and others, the way we get the leaders to manage our mosques is very important. Mashallah, tumetengeneza kitabu kinaitwa Mosque Management. Kipo kinapatikana sasa hivi Dar es Salaam. Mosque Management, usimamizi, idariyatul masjid, usimamizi wa misikiti uweje katika zama zetu sisi. Katika uongozi, suala jingine linalokuja la uongozi wa msikiti ili uwe wa anna almasajida lillah ni alidariyatul masjid.
Administration of the mosque, management of the mosque. Masuala ya al-idara, masuala ya uongozi na usimamizi ni fani, ndugu zangu. Ni fani watu wanasomea. Mtu anapata degree ya administration, degree ya management. Leo msikiti mtu anatoka popote tu. Ndio inabidi, nilikuwa Sudani mwaka 2010, wana marakiz taahili duati wa aimatul masajid. Wana vituo vya kuwapa watu wa dawa sifa za namna ya kazi, namna ya kufanya kazi ya dawa, na maimamu wa misikiti wanafundishwa. Vituo Sudani vipo. Huendi kuwa imamu wa msikiti au kiongozi wa msikiti wewe hujapita katika mafunzo kama hayo. Wallahi vilituvutia sana. Nilikuwa na Sheikh Twaha Bane, tulitoka Basuta, tumealikwa na Munadhamatu Da'watul Islamia. Kuta vijana pale mashaallah wanajifunza kuwa maimamu. Wengine fundi saramala, carpenters, wengine welding, wengine sijui ufundi washi, wanajifunza kujenga, wanatuonyesha ukuta unavyojengwa, Flemish bond, British bond, ujengaji ule wa wajenzi wale, masonry. Hao ndo wanaenda kuwa maimamu na makatibu. Hatuibii pesa huyu. Huyu tunamtafutia mtaji tu, anakwenda. Manake kama fundi seremala, mtafutieni randa, mtafutieni na nyundo na vifaa vyake na nini, mtaji huu hapa, mahala pa kufanyia hapa, we imamu wetu. Mashaallah. Anatoka pale anaingia msikitini anatusalisha, akirudi kule tunaenda kununua viti kwake, vitanda kwake, umma unanufaika na yeye, masuala ya kiroho na masuala ya kidunia. Maimam, we have a long way to go brothers. Tuna kazi kubwa sana. Bahati mbaya tunagombana sisi. Sijui lini tutafikia huko. Hali yetu ni mbaya, tuna majukumu mazito lakini tunagombana tu. Ansari wote maansari, lakini ansari wa ami hawapatani na wajasuta, hawapatani sijui na hawa wabasuta, hawa huku hawapatani, wanagombana na yule kule sijui Islamic Foundation, huyu mwingine sijui Dhinurain, hivyo vurugu tu. Siku moja niliangalia clip ya video. I was watching a clip, a video clip. Two big male antelopes fighting for the right to mate. Maswala mawili makubwa yanapigana, yanapigania nini? Haki ya majike. Majike yako kundi pale, yanachunga, yanaangalia madume yanapigana. Yule atakayempiga mwenzake ndio anapata haki ya kwenda kwa kuzaa na wale. Hiyo ni natural selection. Ili dume lipatikane, lile dume hasa watoto wakizaliwa wawe na nguvu. Ndivyo Mungu alivyoumba. Maswala yale yanapigana, yana mapembe, yani mpaka pembe zinajisokota namna hii, wanashindana nguvu, vumbi limetimka, yale majike yako pale yanaangalia madume yanapigana. Sasa kumbe simba ameshaona ile nyama ile pale, simba akawa anakuja ananyemelea, kawaida yake. Unaona, simba ananyemelea, inaitwa stalking. The lion was stalking. Ananyemelea, na simba wanaponyemelea anarudi chini mpaka karibu na ardhi. Unaona, na majani yanafanana na rangi yake. Mimi nikaanza kushangaa, haya madudu hayaoni, yanapigana tu. Simba mpaka amefika karibu hapa, yale majike yakakimbia. Haya madume ndiyo kwanza yamezidi, yanapigana kabisa, hayana habari kama kuna simba. Simba katika siku ambayo simba yule alikamata swala kwa ulaini, hakuna kama hiyo. Yaani kilichotokea ni swala mmoja anaona tu kwamba yule mpinzani wake ghafla hayupo, kisha nyakwa na simba. Sasa hakujua hayupo kwa sababu gani, akadhani labda ni amekwepa tu. Lenyewe alichokifanya ni kuinuka juu ili limpige tena. Sasa ili linainuka ile kurudi hivi, mwenzake yule pale miguu tu inatupa namna hii, kisha kamatwa simba ameshaweka hapa meno yake, ndio linatimua mbio sasa kwamba kumbe mwenzake kisha kuisha pale. Sisi tunafanana na hayo maswala hayo kwa hali tulionayo leo. Uislamu unapigwa vita kila kona.
Yushaku an tatadaa bikumul umam. Mtume kishasema nyinyi na kuhofieni mataifa yatakuvamieni kila upande, kama kinavyoliwa chakula hiki kwenye sahani kikaisha. Maswahaba wanamuuliza, amin qillat nahnu yaumaidhin ya Rasulullah, tutakuwa enzi hizo sisi ni wachache ya Rasulullah? Mtume akamwambia la, bal antum yaumaidhin kathirun, nyinyi wakati huo mtakuwa wengi tu, walakinna kathratukum kaghuthai sail, lakini wingi wenu utakuwa kama vile mapovu ya maji ya mafuriko. Allah atakachofanya nini? Atatia hofu katika mioyo yenu na atawahamasisha maadui zenu, watakuja kukupigeni nyie. Wayakdhif fi qulubikum rughb, atatia kwenye nyoyo zenu hofu, walwahan, na mtakuwa ni wanyonge tu. Qila wa malwahanu ya Rasulullah, wanamuuliza unyonge huo ni nini? Akawaambia hubu dunya wa karahiyatul maut, nyie mtapenda sana dunia na mtakuwa mnachukia kufa, hampendi kufa. Hii ndo hali yetu leo. Kama tunapata viongozi ambao katika sifa za kuwa kiongozi wa msikiti hayupo, lakini anagombea na anang'ang'ania mimi kiongozi, tutawezaje sisi kwanza kupambana na maadui hao, lakini pia kufanya msikiti utekeleze wajibu wake? Kwa hiyo lazima viongozi wa msikiti wajue ma manhaj almasjid, manhaji ya msikiti ni ipi? Msikiti una manhaji gani? Hal hadha almanhaj manhaju Rasulullah? Hal huwa manhaju sahaba? Hal huwa manhaju al-a'immat min ahli sunna wal jamaa? Hiyo manhaji ya msikiti, huo utaratibu wa msikiti wanaofuata ni wa wapi? Ni wa Mtume? Je, ni wa maswahaba? Au ni wa maimamu katika maimamu wa Ahlusunna wal Jamaa? Au wa manhaju min al-gharb? Au ni manhaji imetoka nchi za magharibi? Au from east, au imetoka mashariki? The program of the masjid. I'm talking here about the program of the masjid. Msikiti una program gani? Una program gani ya malezi? Una program gani ya kiuchumi? Una program gani ya kijamii? Una program gani ya kuhakikisha kwamba Waislamu hawaathiriki na tiyaratul fikr, shababul muslima wa banatul muslima? Msikiti una program gani kuhakikisha vijana wetu hawaendi kwenye itikadi potofu wa tatarruf wal irhab, mambo ya mirengo mikali na mambo ya ugaidi? Msikiti una program gani? Leo kwenye misikiti yetu wanakuja kuibuka watu na fikra za ajabu ajabu tu. Hii ni kwa sababu ya uzembe wa viongozi wa misikiti yetu. Ajabu, misikiti mingine mpaka watu wanajichomeka, mpaka wanauteka msikiti. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Watu wanauteka msikiti wa kisuna, wanaugeuza wa manhaji yao. Aina alqiyada, viongozi wako wapi? Hal hum matu au namu? Wa inamu mata yastaikidhun? Hao viongozi wa msikiti wamekufa au wamelala? Kama wamelala wataamka lini? Au hum min alladhina yaqulun ayuha nnasu numu wala tastayqidhu ma faza illa naimun. Au ni miongoni mwa wale wanaowaambia Waislamu numu wala tastayqidhu, laleni Waislamu msiamke. Ma faza illa naimun, hawakufanikiwa na kufaulu ila waliolala. Hunaka min baadhi amaru almasajid, wako baadhi ya wasimamizi wa misikiti ni kama vile wanazungumza na waumini wao, laleni msiamke, kwa sababu kufaulu kuko kwa waliolala. Na toka lini aliyelala akawa amefaulu tu? Kwenye ulimwengu huu ambao unakwenda bisurati elektroni, ulimwengu unakwenda kwa kasi ya mawimbi elektroni, nyinyi mlale, mtakapokuja kuamka mtakuta kila kitu sio cha kwenu. Leo ndugu zetu Rwanda tu hapa, huowi mke wa pili Mpaka yani huowi mke wewe mpaka kwanza ukathibitishwe huna mke mwingine. Ndugu zangu mnatoka Uganda, mimi nasema uongo? Mnatoka Rwanda? Mnamsikia? Huowi mke mpaka ukathibitishwa serikalini huna mke mwingine. Kwa hiyo habari ya mathna wa thulatha wa rubaa futa Uganda tu, hapa hapa Rwanda tu. Na sisi tu, na Burundi pia ananiambia Sheikh. Rwanda na Burundi hapa hakuna habari ya mathna wa thulatha wa rubaa. Na nyinyi laleni, tuendelee kulala tu. Tutakapoamka hakuna kilichobakia min shighari lislam. Ndugu zangu, kadhia ya misikiti ni kubwa. Daurul masjid, atharul masjid tarbawi, lazima ili itimie, lazima misikiti iwe lillahi wa anna almasajida lillah. Hii ilikuwa nukta yangu ya kwanza. Nukta yangu ya pili, makanatul masjid fil islami wa shumulun wa dhaifihi limasalihi dunya wal akhirah. The position of a mosque in Islam and how it can bring about the success for the Muslim in here and hereafter. Nafasi ya msikiti na jinsi gani msikiti utakavyoweza kuwapa Waislamu mafanikio yao ya dunia na akhera. Leo misikiti yetu ukimuuliza mtu nini anafanya msikitini, anatafuta nini? Akhera. Kama vile misikiti laysa laha ilaqatu bidunya, kaanna hadhihi almasajidu fi samaa wa laysat ala al-ardh. Misikiti yetu ni kama iko mbinguni, haiko ardhini. Kullun what, kuanzia viongozi mpaka na sisi tunaoongozwa, msikitini ni mahala pa kwenda kutafuta akhera. Lakini duniani msikiti una nafasi gani? Hakuna. Waislamu wakitaka masuala yanahusu uchumi, msikiti hauna mwongozo. Waislamu wakitaka masuala yanayohusu hata elimu yao tu, msikiti hauna mwongozo. Waislamu wakitaka masuala yanayohusu jamii, masuala ya kijamii, msikiti hauna mwongozo. Muislamu akitaka masuala yanayohusu siasa, na siasa si jambo la kuogopa. Siasa ni asili yake kwenye Uislamu. Neno siasa kalizungumza Mtume kwenye hadithi inayosema kana banu Israil yasusuhumul anbiya kullama halaka nabiyun arsala Allahu nabiyya. Hadithi imepokelewa na Imamu Ahmad bin Hanbali. Kanu banu Israil, walikuwa wana wa Israil, yasusuhum. Unaona hilo neno yasusu, sasa yasusu siyasatan, ni neno letu hilo. Kwa hiyo misikiti ingetakiwa iwaongoze Waislamu fi umuri siasia, kwenye masuala ya siasa, sio kujiingiza kwenye vyama na makampeni na nini. Waislamu wafenyeje kwenye mazingira haya? Bila misikiti yetu kuwa na miongozo hiyo, ndio maana Waislamu tumegawanywa sasa. Kama vyama viko 10, Waislamu kwenye msikiti mmegawanywa makundi 10, mutakhasimuna, makundi 10 yanayopigana vita. Zikifika nyakati za uchaguzi, hawa wako na chama hiki wanapanga njama dhidi ya wale wa kule, na hawa wanapanga njama dhidi ya hawa. Alafu wakitoka huko wanakutana msikitini, iyyaka naabudu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka naabudu, hiyo kweli? Hiyo ni iyyaka nasta'in. Kwa hiyo msikiti una dauru na adhim fil mujtama. Yaqulu Allah Ta'ala, Mwenyezi Mungu anasema kama nilivyotangulia kwenye aya, wa anna almasajida lillah fala tad'u ma'a Allahi ahada. Katika sura Dhariyat aya Allah anazungumza hivyo. Na nimezungumza ili misikiti iwe lillahi inabidi iwe namna gani. Lakini kwenye hili la nafasi ya msikiti ya tarbawi ya kimalezi, ni lazima sisi kama Waislamu tujue bi anna dawra almasjid fil waqi'i juz'un mutakamilun ma adwari almuassasat ukhra fil mujtama, kwamba msikiti jukumu lake Hausimami peke yake msikiti. Ni lazima iwe ni mutakamil, vinaingiliana pamoja na zile taasisi nyingine tulizotaja: familia, madrasa, jamii, vyombo vya habari. Msikiti lazima uwe namna hiyo. Ndio maana kama misikiti yetu ingekuwa serious, lazima kungekuwa na mahala ambako waumini wanafuatilia masuala ya habari, vyombo vya habari msikitini. Nenda nchi za Ulaya, misikiti ya Ulaya ni center ya Waislamu. Watu waenda msikitini kuangalia TV, ajue dunia inakwendaje, apate Waislamu kwingine hali ikoje, wapate mawaidha msikitini. Sisi tulijaribu pale Shinyanga, tunaleta msikitini TV, tunawawekea kanda za video. Wako walioinuka wanasema bid'a, mnaleta bid'a. Kwanza mnaonyesha mambo ya picha, haya ni haram, ataswir haram. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tuko kwenye zama za teknohama, mtu anaona ni dhambi Waislamu kuangalia TV. Kwa hiyo tujue kwamba nafasi hiyo ni yenye kuingiliana, yani inaingiliana. There is interaction between the mosque and the family and the school and the environment in general and the media, including social media. Maana yake ili kuwanusuru Waislamu na Facebook na face hell, face jahannam. Maana yake hiyo ni face jahannam, wala sio Facebook. Msikiti ungekuwa na Facebook page yake, msikiti uwe na WhatsApp group yake, msikiti uwe na Instagram group yake, msikiti uwe na Twitter group yake. Ndio zama tulizopo, tuko kwenye zama za taknia, zama za teknolojia na sayansi. Watu wetu wanaathirika na mitandao ya kijamii kama alivyozungumza Lakhi Abu Hamza hapa, kwa sababu sisi hatujawapa mbadala. Tengenezeni grupu la msikiti la WhatsApp, mwambie ndugu zangu Waislamu, tumetengeneza grupu la msikiti. Hebu hata imamu mmoja wa msikiti kama yuko hapa aseme sisi msikiti wetu una WhatsApp group. Labda ndugu zangu wa Rwanda wenyewe wako mbele, nilifika mimi niliwaona. Labda. Lakini hakuna. Nani kaharamisha hii? Hatuoni umuhimu wa WhatsApp, maana tuna WhatsApp kwa ajili yetu wenyewe. Tunatumiana mapicha ya ovyo tu. Kwa nini tusiwe na WhatsApp group? Mwenzetu anaumwa leo, mtu anaposti pale, asalamu alaykum warahmatullah. Bana, mzee Ruta nani sijui huko? Huko kina Ruta Ruta wengi huko. Leo bana ni mgonjwa, tulikuwa hospitali. Kwa hiyo ndugu zangu Islam, atakayejaliwa an yaudahu i'adatul maridh, mkamtembelee hospitali. Anarusha kwenye group. Watu wote wanajua kwamba fulani mgonjwa. Lazima iwe ni dauru mutakamil ma'al muassasatin ukhra. Msikiti iwe nafasi yake inaingiliana na wengine. Msikiti uwe na program ya kuunganisha msikiti na familia. How does the mosque connect with the family? Msikiti unaungana vipi na familia? How does the mosque connect with the school? Msikiti unaingaje shuleni? Leo kuna shule zimejengwa za kata. Tushukuru serikali ya awamu ya 4 imejenga mashule ya kata ya sekondari. Waislamu tulikuwa waathirika wakubwa. Watoto wetu, maeneo yetu hayakuwa na shule za sekondari, zimejengwa hizo za kata. Misikiti iliyoko kwenye vijiji vyenye shule za kata haina program hata kupeleka mwalimu kwenye shule ile, haina, hakuna plan. Watoto wale wenzao ikifika kipindi cha dini wanakuja masista, wanakuja mapadri, wanakuja wachungaji wa dini nyingine, wanasomeshwa dini yao. Wakwetu wanachukua mpira wanaenda kucheza. Hakuna connection kati ya msikiti na shule. Wacha shule, madrasa. Madrasa iliyoko msikitini, inawezekana msikiti hauna programu yoyote na madrasa ile. Ni mwalimu anahangaika tu yeye mwenyewe, aseme wazazi leteni shilingi 200. Mwalimu anahangaika, amechoka choka mbaya. Viongozi wa msikiti wapo na waumini wapo, no connection. Haya yanayozungumza ndugu zangu yana athari kubwa sana. Leo kuna vijana wamejiunga, wametengeneza kitu kinaitwa Kalam Education Foundation hapa Tanzania. Wale vijana sehemu kubwa wanafunzi wangu mimi.
Nilikuwa naenda kuwafundisha Islamic knowledge, wanasoma Shinyanga kwenye mashule ya Shinyanga ya serikali. Na baskeli, napanda baskeli na nyonga, sina gari, sina nini, naenda pale. Padri Kelvin namkumbuka, wa kutoka kanisa la Katoliki pale, Moyo wa Maria Shinyanga. Yeye anakuja na gari Land Cruiser, mimi shekhe na baskeli na nyonga. Lakini alhamdulillah, athari ile nimeiona. Naingia nafundisha kipindi mara moja kwa wiki Islamic knowledge. Form 5 na form 6 nilikuwa nafundisha. Vijana wale walikuwa wanafanya mitihani ya dini form 5 ya form 6 walikuwa na faulu mpaka Al-Ikhwa wa Dar es Salaam, IPC Dar es Salaam, shule za Ubungo, mpaka walikuwa wanashangaa, hao vijana mbona wanafaulu nini hivi? Ufaulu wa wale vijana masomo ya dini wakati walikuwa inahesabika kama vile ni principle. Yaani akifaulu somo la dini inakuwa inamuongezea sifa za kwenda chuo kikuu. Wakawa wanaenda chuo kikuu. Wakagundua wale wasiotakia kheri. Miaka mitatu tu wakafuta ile. Lakini hawakufuta kwenye mioyo ya wale vijana. Wale vijana leo wamo wengine huko kwenye dara za serikali, wengine wapi. Sasa ndio wamejiunga, wametengeneza kitu kinaitwa Kalam Education Foundation. They are doing wonders. Wale vijana wanafanya wonders. Matokeo ya kuwa na program ya Masjid Al-Faruq Shinyanga kwenda kufundisha kwenye shule za serikali, sio madrasa ya msikitini, shule za serikali. Vijana hao wamebaki na athari, wametengeneza Kalam Education Foundation. Imeanzisha mpango unaitwa Hakuna Kufeli kwa mwanafunzi wa darasa la 7 wala form 4, mikoa ya kusini, mikoa iliyoathirika nyuma ya elimu, wanakwenda vijijini, huwezi kuamini. Wameanzisha mpango ya reform of madrasa, kuzifanya madrasa zetu ziwe za kisasa. Wanajenga madrasa za kisasa, watoto wanasoma madrasa, wamekaa kwenye madawati, wana mifuko ya kubeba juzuu zao, misahafu yao. Walimu wamepewa pikipiki, walimu wa madrasa wana mishahara wanapewa. Vijana ambao athari yake ni kazi tuliyofanya Shinyanga kwenda kufundisha sekondari. Nyie waimamu wa misikiti ambao kuna shule za msingi na serikali, mnafanya nini ili vijana wale ambao wanakosa muda mwingi hawapo madrasa, wako shuleni, wakitoka shuleni wanarudi wanaambiwa warudi tuition? Mngetumia fursa hii kuwafuata kule kule. Walimu waamue kujitolea, wala wasisubiri mishahara. Mimi wakati nilikuwa silipwi, wakati naenda silipwi. Lakini tuangalie walimu wetu, wako wenzetu wana mali. Man kana lahu ilmun falyatasaddaq bi ilmihi, wa man kana lahu malun falyatasaddaq bi malihi, wa man kana lahu quwwatun falyatasaddaq bi quwwatihi. Hakadha. Yule mwenye elimu ajitolee kwa elimu yake, mwenye mali kwa mali yake, mwenye nguvu hata nguvu tu, mwenye fikra atupe hata fikra tu. Tutafanyaje? Ni masuhulia. Vipindi vya dini viko mashuleni kule, nani anaenda kufundisha? Msikiti haujatekeleza wajibu wake, hauna connection na familia. Familia iko pale, haina barnamaj kama alivyosema Sheikh Abu Hamza, haijui kitu familia, kwa sababu mustawa wa kielimu wa watu wetu unatofautiana. Tunawaozesha binti hajui dini, kwa kijana hajui dini. Hawa watapanga hiyo katiba ya familia alivyozungumza Sheikh Abu Hamza, watapangaje? Hawajui. Hawa wangetakiwa wasaidiwe. Leo makanisa haya kila familia inashiriki kwenye nini? Kwenye semina. Kwa Wakristo ufungi ndoa mpaka upitie mafunzo ya ndoa, upate kipaimara ya ndoa, sijui wanaita kipaimara ndoa, sijui nini. Unasomeshwa kwanza, unataka kuingia kwenye ndoa, unafundishwa. Sisi tunafundishana siku ya kufunga ndoa. Kijana, haya kaa hapa, hata namna ya kukaa anaonyeshwa, kaa hapa, kunja mguu. Haya, mshike huyu mkono, mshike mkono. Sema nimekubali, nimekubali. Kumuoa, anakaririshwa pale. Hajui hata anachokisema, yeye anachofikiria tu baada ya muda haya maneno yakiisha, mimi naenda kustarehe na mke wangu kule. Baada ya starehe madha, mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu wanazaliwa na wazazi wawili hawajui dini. Msikiti haujafanya kazi, ndiko niliko mimi. Mimi siwezi kulaumu hawa vijana. Msikiti haujafanya kazi. Kwa hiyo lazima misikiti yetu, ndugu zangu, ili iwe lila, iweze kuangazia familia, iwe na program ya familia, the family program iwepo. Iwe na program kwa ajili ya shule, madrasa, msikiti huo, iwe na program ya kiuchumi, Vijana hawa wako kijiweni tu wanavuta bangi. Msikiti una mpango gani? Hawa si ndio atakuja mtu atawaambia, sikiliza, njooni huku tunawapa mafunzo, halafu kila siku mnapokea dola 100 100, baada ya pale Somalia. Haendi huyu kijana. Wako vijana wetu wengi wataathiriwa, watauawa kwa sababu ni watu wa makundi ya vurugu haya, lakini na sisi tuna mchango kwenye hiyo vurugu yao. We have a share, brothers and sisters. Tuna hisa kwa kuto kufanya kwetu kazi sawa sawa, misikiti kufanya majukumu yake, familia kutofanya majukumu yake, na sisi tuna share kwenye yale yatakayotendwa na vijana wetu hawa. Hili ni jambo muhimu pia tulielewe. Lakini jingine, waendeshaji shughuli, kama muda utakuwa umefika mniambie tu. Mimi mkiniambia mpaka asubuhi hapa tunaenda tu. Hamna shida. Jingine sasa, vipi msikiti utakwenda kuwa na ilaka na jamii? Ahamiyatul masjid wa ilaqatuhu fil mujtama almuslim, umuhimu wa msikiti na jinsi msikiti utakavyokuwa na mwingiliano na jamii. Msikiti kama tulivyosema ndio kitovu cha mambo ya Uislamu, na Allah subhanahu wa ta'ala amejalia kwamba msikiti una manzila, una hadhi kubwa fil mujtama almuslim. Wakati nawahu alquran alkarim bilmasjidi wa makanatihi, Qur'ani imetaja msikiti na nafasi yake katika sura 24 aya 136 mpaka 137. Yaqulu ta'ala: fi buyutin adhina Allahu an turfa wa yudhkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bilghuduwi wal asal rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillahi wa iqamis salah ila akhir al-aya. Allah anatajia msikiti ukoje, anasema fi buyutin adhina Allah, katika misikiti ambayo Allah ametoa idhini, an turfa wa yudhkara fiha ismuhu. An turfa, rafu, imezungumzwa swala la rafu ismullah, jina la Mwenyezi Mungu liinuliwe juu, wa yudhkara fiha, na litajwe humo. Ndio hiyo kwenye mijaharati, Allahu akbar, Allahu akbar, hapo kipande hicho kimetekelezwa. Yusabbihu lahu fiha bil'uduwi wal asal, panapigwa tasbihi humo, anasabihiwa Mwenyezi Mungu asubuhi na jioni. Lakini hapa panakuja sasa rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah, ndani ya msikiti hiyo kuwe na watu ambao kuuza na kununua, hiyo ni ibara inawakilisha shughuli za kimaisha kwa ujumla, iwe ni kazi ya ofisini, iwe ni biashara ya namna gani, iwe ni kuchimba madini, inaingia hapo. Kuwe na watu ambao msikitini shughuli za kimaisha ya dunia haziwasahaulishi kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala, wa iqami sala, na kusimamisha swala. Yatawadhabuna almasajida khamsu marati laylan wa nahara, wanaingia misikitini mara tano mchana na usiku. Msikiti ukiwa na watu wa namna hiyo, rijalun la tulhihim tijara, watu ambao biashara haiwapumbazi, shughuli za dunia ziwapumbazi, huu ndio msikiti utakaokuwa na kazi kwenye jamii. Warawa Muslim fi sahihi an Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu qala ahabbu albiladi ila Allahi masajiduha wa ab'adhu albiladu ila Allahi aswaquha. Imam Muslim anasema hadithi ya Abu Hurairah, ahabbu albiladi ila Allah, the land which is most loved by Allah, ardhi inayopenda sana na Allah, masajiduha, ni misikiti. Hicho ndio kipande cha ardhi ambacho Allah anakipenda. Nyinyi mkae kwenye kijiji, kwenye mji, ni balaa tupu. Mahala ambako Allah anapenda ni msikiti peke yake. Wa ab'adhu albiladi ila Allah aswaquha, na ardhi ambayo Mungu haipendi kuliko yote ni soko, sokoni. Haithu yudhlamu nas, Mahala ambako watu wanadhulumiwa, mahala ambako watu wanafanyiwa ghish, mahala ambako watu wanasahau mpaka swala, mahala ambako watu yakdhib, wanaosema uongo wanapouza na kununua. Leo hapa hapa tunakuja pale kwenye wale watu wanauza dawa. Mtu anasema anauza dawa ambazo zinatibu kensa. Kensa dunia nzima madaktari wanasema haina dawa. Mtu anauza dawa hapa kwenye komangano, anawaambia Waislamu dawa hii inatibu kensa. Atoke aitangaze, aende serikali, aende amwambie mkuu wa wilaya nina dawa mimi ya kutibu kensa. Kwa nini tuna Ocean Road hospitali kule, anakuja kutudanganya kwenye komangano hapa? Wallahi ninapita na mwenyekiti wangu namwambia mwenyekiti, unasikia huyu? Na leo hii inaitwa tiba ya kisuna, imeingiliwa na utapeli mtupu. Mpaka wanatukanisha sunna. Biashara kubwa ni kututangazia dawa za nguvu za kiume. Ebo? Haya, tukipata nguvu za kiume za tukawazaa hawa ambao hatuwezi hata kuwalea kimaadili, si unatafutia wewe balaa. Nenda kwenye milango ya misikiti, ni hii hapa inatunza heshima ya nyumbani, hii hapa hivi basi. ودور المسجد أيضا تطبيق عملي للدعوة إلى الإيمان والعمل الصالح والتعليم والتثقيف والتربية والتوجيه. Jukumu jingine kubwa la msikiti ni dawa, da'watu ila Allah. Msikiti una program gani ya dawa? Wallahi leo Sheikh Abu Hamza ametufunza kitu kimoja kizuri sana. Sisi tunaona haya. Jana tumepita Mwanza na mwenyekiti, mzungu amekaa kwenye jua, Yaani jua linampiga, ana gari yake pale, soma Biblia, anagawa Biblia mzungu. Dar es Salaam pale ukitembea Kariakoo, mmefika nyie, unashangaa wameweka pale maspika yao, Bwana ni ye, wanaimba Yesu ni Bwana, hawana shaka kwenye daladala, kwenye nini. Tunaoona haya ni sisi tu ya kufanya dawa. Sisi tunasubiri mpaka waje msikitini, wakati sisi kwenda hatuendi. Angalia mitume wote Allah ameambia nini? Wa arsalna ila wa ila thamuda akhahum salihan wa ila madyana akhahum shuaiba wa ila thamuda wa ila adin akhahum huda. Angalia, wa ila to the people of Thamud we send their brother Saleh, to the people of Ad we sent their brother Hud. Kwenda kwa watu, hiyo ndio kazi ya umma, sio kusubiri waje. Sisi tunawasubiri waje msikitini, na bado hata wakija msikitini hatuna program maalum ya mawaidha na hutuba ambazo zitawageuza kwa mwaka mzima. Hatuna. Imamu khatibu wetu anabahatisha tu. Mimi nasali misikiti mingi mpaka nikimaliza Ijumaa nikitoka nasema ya Allah rifkan li ahli ibadik, Allah waonee huruma waja wako hawa watu. Khatibu hutuba haieleweki, lakini ndio watu, mtu ambaye waqafa Allahu a'mal al-ibad min ajlihi liyasma'u min kalamihi, mtu anaitwa khatibu. Allah amezuia kazi za watu waje wamsikilize. Wa idha nudiya lisalati min yawmi al-jum'a fas'au ila dhikrillah wadharu al-bay'a. Allah amesimamisha, anasema pakiadhiniwa kwa ajili ya swala siku ya Ijumaa, endeni haraka kwenye utajo wa Allah, acheni kuuza na kununua. Hiyo nayo ni ibara inawakilisha kazi zote za kibinadamu, acheni zote. Auqafa Allahu a'mal al-ibad, Allah amesimamisha kazi za watu waje wakusikilize wewe mmoja tu. Unakuja huna mpango maalum wa taujihi, wa taalimu, wa irshadi ya watu hawa. Kullu usbu'in marra, kwa wiki mara moja. Mtafika huko nako. Islamic Foundation inshallah itaandaa seminars za maimamu hasa. Lazima ili msikiti ufanye kazi, lazima maimamu na makatibu wapewe seminar.
Dawa ya waqi hii lazima maimamu wetu wapewe semina. Hatuwezi kuwalaumu. Halaumiwi mtu ambaye hajapatiwa mafunzo. Kwa hiyo msikiti una dauru al-iman wal amalu salih wa ta'lim. Imani, msikiti ujenge watu imani. Tauhid, watu wafundishwe kumjua Allah kwenye msikiti. Wal amalu salih, kutenda matendo mema. Wa ta'lim, na wafundishwe taalimu. Darsa misikitini. Msikiti ambao hauna darsa ni msikiti maiti. Wa ahluhu amwatun ghairu ahyaun wala yash'uruna ayyana yub'athun. Ni maiti wanaotembea na hawajui watafufuka lini. Labda kufufuliwa ni kiama hiki hapa. Hakuna darsa. Na huenda kuna mtu anajisifia yeye ndio ana elimu, yuko pale msikitini na hakuna darsa, hakuna taalimu. Taalimu al-aulad wa taalimu al-banat wa taalimu rijal, hakuna. Hakuna watoto pale wanaofundishwa kisawa sawa kumjua Mwenyezi Mungu. Hakuna wanawake wanafundishwa kumjua Mwenyezi Mungu. Mashaallah, iko misikiti, sio yote iko hivyo. Nilikuwa Dar es Salaam kwenye msikiti mmoja katika misikiti ya Islamic Foundation, nilifarijika sana. Nimekuta wanawake 62 mutahajibatun, saa 8 kamili wako darasani, wanarudi baada ya salatu al-asr nyumbani. Yatalaqauna al-ilma, wako wanasoma. Mpaka nikawapa nasaha, nikamwambia dada zangu na mama zangu, Allah Allah, mkishaisoma hiyo elimu, kwa kuwa sisi wanaume hatusomi, wanaume wengi wanashughulika na riziki, msije mkatupandia kichwani. Hatari hiyo pia, maana unawafundisha elimu wanawake, hey. Mume ndo hajui dini sasa. Mwanamke anajua an Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu qal qala Rasulullah, afu wewe hujui. Nikawahusia wafanye lillahi, wasome, waendelee kuwatii waume zao. Kama waume hawaelewi, wawafundishe wao, wanaweza kuwafundisha vizuri kuliko mwalimu yoyote. Wanaume mwingine amekuwa mtu mzima, anaona haya kwenda kukaa kusoma, wewe uko naye ndani, mfundishe hata chumbani. Mwambie sikiliza, kabla hatujapata haki ya ndoa hapa, kwanza tupige darasa hapa. Vipi hiyo nzuri eh? Lakini asije akamchelewesha mpaka ikawa dhambi. Unajua haram tena kwamba atakapomuita Mtume anasema hata kama yuko jikoni atoke. Kwa maneno mazuri tu, mume wangu, mimi nitakuwa nakufundisha. Sio na wasiwasi, mimi nataka kule nje kule ung'ae, waone kwamba mume wa fulani yuko vizuri. Na wasijue wao, mimi na wewe tu humu ndani humu. Naam, ukifundisha mwanamke umefundisha jamii nzima. Sasa dauru taalim, nafasi ya msikiti katika taalimu iangaliwe inakaa namna gani. Wa tathqif, tathqif hapa ni masuala ya cultural, Islamic cultural identity. Yaani Waislamu wajitambue wao ni Waislamu pale. Wa identity, utambulisho wao ni Waislamu. Mkuu shekhe wa mkoa alikuwa anasema hapa inafika mahala mpaka hata serikalini kule mtu anaona hivi wewe Muislamu wewe kweli? Yaani hata hatambuliki. Kwa nini? Identity has been lost. Utambulisho wa Uislamu wa mtu umepotea. Hajulikani kama ni Muislamu. Msikiti uwe na program ya kuwafanya wajitambue ni Waislamu. Ayatafakharu bilislam, wawe na fahari kwamba ni Waislamu.